Kwa majina anaitwa Idi Ahmad, natokea Mtoni kwa Azizi Ali. Kwa taarifa tu nitaka kuwajulisha leo hii kwamba tukio lililomtokea mwanangu jana mida kama saa 5 hivi asubuhi, alikula, kuna video vinakaa katika zawadi, kuna chakula ndani yake kwenye kifuko kina zawadi, kama utakutana na vipira au vibastora, ima utakutana tu na vile vyote vya basket, vizawadi vyovyote vya plastiki. Kwa hiyo baada ya kula ile zawadi na akanywa na juisi mida kama saa 5 asubuhi akiwa shule, kikaingia katika koo la hewa la mwili wake. Hospitali pale wakampeleka ya mtaani, lakini ikashindikana. Baada ya hapo akampeleka Temeke hospitali, lakini nayo ikashindikana, akaikiwa tu vipimo vya hewa kule, akanapumulia tu mashine kutokana na kile kidude kimeingia katika njia ya mapafu. Hivyo akafanyiwa usafiri kutoka Temeke hospitali mpaka hospitali ya Muhimbili kufanyiwa check up zaidi. Kwa hiyo mpaka saa hizi nashukuru Mungu kile kidude kimetolewa leo. Ya, mimi napenda tu kuwashauri wazazi kwamba wawe makini na watoto wao, sana sana katika hivi vyakula vya sasa hivi vilivyoingia. Sana sana hii kuna vitu vinawekwa yani kama kifuko kichana hivi kuna vidude vinawekwa hivyo, lakini vya plastiki. Kwa hiyo nashauri kama utampa mtoto wako basi umchanie, toa kile kidude basi ape ale, au ikiwezekana yani kitu isiwepo kabisa, kwa sababu sio nzuri, kwa sababu sio kila muda tu mzazi atakuwa akia na mwanae. Ripoti nilizopata hapo hospitali, ili tukio la mwanangu sio la kwanza, walishakuja watoto zaidi ya na washapoteza maisha. Nimesikia watoto wawili kwa tukio hili hili la kula hivyo vidude vya plastiki. Kwa hiyo nawashauri tu wazazi wawe makini kwenye matukio hayo.
Katika kazi zetu kila siku huwa tunakutana na watoto ambao wanaugua magonjwa mbalimbali na wanaletwa kwetu kwa ICU akiwa mahututi. Hapo jana tulipata mtoto alikuja huku usiku akiwa amemeza kijidubwana ambacho kinakuwa kwenye vyakula ambavyo watoto wanavitumia, na hii inatokea mara kwa mara. Mpaka sasa hivi tumeshapoteza watoto watatu. Huyu tunashukuru Mungu tumeweza kuokoa uhai wake, na kwa vile alipofikishwa hospitali ya Temeke kulikuwa kuna daktari mwenzetu ambaye yuko pale, alianza kumhudumia kwa haraka na kuweza kumleta Muhimbili na tukaweza kuokoa maisha yake. Lakini sasa hili ni labda jambo la msingi sana kwa wazazi kufahamu kwamba vyakula ambavyo tunawapatia watoto wetu kula, vingine japokuwa kwa upendo, lakini vinakuwa vina madhara makubwa. Kwa hiyo tuwe makini sana tukiwa tunawapa vitu watoto wetu kwa ajili ya kula. Labda ningeelesha tu kidogo kinachotokea. Mara nyingi ukija kuangalia kwenye haka kamchoro hapa, unaona huu ni mdomo wa mtoto. Mtoto akila vitu vingine ambavyo sio vyakula mara nyingi, na kwa sababu vinakuwa havimezeki, haviyeyuki mdomoni, na wakati mwingine mtoto anaanza kukohoa, vinapita vinakuja kwenye njia ya hewa, na vikija kwenye njia ya hewa, matokeo yake vinakuja kuziba katika sehemu za mirija ya hewa. Matokeo yake mtoto anaanza kupata shida kuhema, na matokeo yake anakosa oksijeni ya kutosha, na asipohudumiwa haraka tunapoteza uhai wa hawa watoto. Watoto tunawatafuta kwa shida, tunawalea kwa shida, tunawapenda sana. Ni dhahiri kabisa tunatakiwa tuwatunze, tuwalinde na tuhakikishe kwamba wanavyokula, wanavyokuwa wanacheza mashuleni, majumbani, wanakuwa wako katika hali ya usalama. Tuwalinde watoto wetu kuhakikisha kwamba taifa la baadaye linakuwa lile ambalo lina watoto ambao tunawahitaji.